Same day alifanya listening party ya album yake iitwayo Firstborn, and as Refresh tulijumuika naye tukachukua matukio tofauti tofauti ambayo alikuwepo pale, lakini surprise iliyotusurprisisha walimwengu ni uwepo wa ex wake ambaye ni mzazi mwenzake Happiness kufika katika eneo la tukio. Sisi of course kuna ile kunong'onezana na nini, umeona ex wake huyo hapa amekuja, lakini as Refresh tukaona come on, wacha tuzungumze naye ili tuweze kujua imekuwaje kufika hapa katika party, ingawa nyuma we all know kuwa kuna mabishano mengi ambayo alikuwa akiendelea kati ya Beka Flavour pamoja na Happiness.
Kwa sababu hatujawahi kuwa na ugomvi.
Forward. Mimi nitamsupport Beka Flavour kwenye hii album.
Sisi tunaachanaga kistaarabu kwa sababu tuna mtoto.
Nadhani tutawasiliana na manager, tutaijenga vizuri sana. Asante sana.
Tunaachanaga kistaarabu, tunakaa tunamaliza mambo yetu. Kwa hiyo sidhani kama ingekuwa sawa ningeacha kuja kumsupport, na najua hata mimi nitakuwa na jambo langu kesho na kesho kutwa.
Bwana, shukrani sana CEO. Meneja, tumalizana pale swala la manunuzi hapa.
Hata yeye nisingependa aache kuja kunisupport kama baba mtoto wangu. Yeah.
Bwana kutoka serikalini, naamini mkubwa anatakiwa kutufungia
Lakini yeye alikualika au umemfanyia surprise?
Alinialika lakini nimemforce kunialika.
shughuli yetu kwa maneno mawili matatu. Uliongea vizuri sana mwanzo kuhusiana na ngoma
Umemforce kwa nini?
Yeah, nimemforce kunialika.
ambazo umesikiliza, lakini tunafunga shughuli yetu leo.
Tulikutana bahati mbaya siku mbili kabla. Tulikutana Basata kule.
Firstborn ndio hiyo tumesikiliza, na saa 5 kamili basi itakuwa kwenye platform yetu ya Boomplay as exclusive right now.
Mimi nilikuwa na mambo yangu na yeye na mambo yake. Kwa hiyo tukashauriana mawili matatu, nikamtania tu bwana. Kwa hiyo mimi ndio unialiki. Kwa hivyo jana akaniletea kadi.
Okay, tayari ipo Boomplay.
Kwa hiyo nadhani alikuwa anaogopa kunialika, pengine anahisi boyfriend wangu wa saizi anaweza akamind kwamba yani kuja kumsupport.
So kwa yoyote ambaye kuna ngoma mbili tatu zimempita, so unaweza ukaingia Boomplay muda huu hapa, ukiandika pale Beka Flavour Firstborn,
Kwa hiyo nikamtoa wasiwasi, akanialika.
Kumbe umesha move on.
utakutana na album nzima yenye ngoma 15.
Nime move on. Sasa ningekaa single muda wote huo ningeweza kweli?
Anza kustream, jiachie, share na watu. Hivyo ndio tunavyosupport muziki
Yeah.
Watu kama hivyo watu wanashauri mkae myapange mrudiane hivi na hivi, kumbe ni kitu ambacho hakiwezekani.
mzuri. So Doctor, maneno yako ya mwisho tunataka kutoka kwako.
Sio rahisi tena. Sio mimi tu nime move on, hata yeye ame move on. Si amesema pale. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni uongo.
Beka
Ndio.
Ila kikubwa watu wajue kwamba sisi hatuna ugomvi, yani tunashirikiana vizuri kulea mtoto,
na akaunti ya dola.
Makofi kidogo kwa mheshimiwa.
tunawasiliana vizuri kuhusu mtoto wetu sana.
Kafungua kwa maajabu akaunti ya dola mheshimiwa 60, lakini tutaenda bureau change.
Mahusiano ndo basi.
Mahusiano kwa kweli watatusamehe.
Ipo eh? Manager naye anasema manager ipo, kwa hiyo itaingia kwenye akaunti ya manager,
Yeah.
Unajuta
itafika kwenye akaunti yetu ya kampuni.
Hapana, sijuti na sitawahi kujuta.
Bwana nakutania tu,
kwa nini?
Hakuna mtu ambaye hana past.
lakini nadhani unaweza kupata kama
Lakini nategemea tu jinsi ambavyo unaikubali past yako.
Nashukuru sana, makofi kidogo kwa mheshimiwa.
Kwa hiyo mimi nimeikubali past yangu na nime move on, na chochote ambacho kimetokea huko nyuma
kwa kwako binafsi,
Ndio, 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 nashukuru sana,
ndio kimesababisha mimi kuwepo hapa. Pengine nisingekutana na Beka au nisingekuwa na mahusiano naye, leo
hili la kuinterview
nashukuru sana mheshimiwa.
nisingekuwa hapa nilipo. Kwa hiyo sijuti na sitawahi kujuta chochote
najua hakuna gharama inaweza kurudi
Yeah.
kilichotokea.
Oho, guys, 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 msitegemee kwamba wawili hawa wakarudiana kama ulivyomsikia hapo mwenyewe. Bidada yupo katika mahusiano na mtu mwingine, lakini pia amejibu kuhusu sababu iliyowafanya waachane. Yani tungependa tufahamu, kwa sababu watu wengi wanajua ni ile ya kufanya video na msanii wa Harmonize bila ruhusa kutoka kwa Beka, and bango ndo lilishikiliwa hivyo, lakini since we have Happy leo, tusikie what does she have to say.
Yeah, hiyo ni moja ya sababu ambacho siwezi kukataa, lakini kabla ya
fulani. Ziko nyimbo nyingi nzuri sana,
Ndio,
hizo sisi tulikuwa tuna ugomvi wetu tu.
tutawasiliana.
Nadhani hiyo ndio ikatupa go ahead kwamba sasa
nashukuru sana.
Albamu hii nimeshasema mengi, lakini labda hili nigundue,
basi. Kwa hiyo na ilikuwa sababu, kwa sababu mimi niliaga vizuri na niliruhusu vizuri kabisa na alikuwa anajua. Sema kilichosababisha haya yakatokea, nilichelewa kurudi.
kuna kitu tunaita variety.
Kazi za Harmonize kila siku tulikuwa tuna delay, mara kesho, mara wasanii wanaendelea kuja, video zinaendelea kuongezeka.
Variety maana yake ni ile raha unayoipata kutokana na vitu kutofautiana tofautiana.
Kwa hiyo nikajikuta ilikuwa tu mpaka siku tatu, nikajikuta nimekaa wiki mbili.
Ndio,
Hata ungekuwa wewe, sidhani kama kibinadamu ungeweza kuvumilia.
Ukisikiliza wimbo wa kwanza ule Wivu, mpaka Mnanda, mpaka Soma, mpaka ule
Kwa hiyo hicho ndio kilisababisha. Lakini kabla ya hapo pia tulikuwa tuna sababu zetu zingine. Kwa hiyo hivyo.
pepea
wa Bela ule,
ya pasi ya yeah.
Unaambia nini wanawake wenzio ambao kwenye
it's amazing.
Shukrani sana,
mahusiano na watu maarufu katika kulinda mahusiano yao, kwa sababu una experience hiyo?
Na kwa maana hiyo hii album itapata watu wengi watakaoifuatilia kwa sababu kila mmoja
Bwana, kikubwa wasipublicize sana mambo yao.
ana favorite yake.
Yaani wasiyaweke sana
pata kitu cha kusikiliza.
Ndio.
mitandaoni. Kwa sababu hiyo ikitokea mmeachana
Ina video
Tumesha shoot video moja, lakini tunategemea tushuti nyingi, yani tayari nadhani tumebahatika kulipia video kama tatu tayari, lakini albamu na nyimbo 15 inabidi zishutiwe kama nyimbo 10.
au ikitokea mmekwaruzana mtandaoni kule hakuwezi kuwa na suluhisho wala hakuwezi kuwa na chochote cha maana. Sana sana watu wanafurahi kuwaona mnagombana, watu wanafurahi kuwaona mmetengana. Kwanza kama kitu cha kwanza ambacho mtu anatakiwa ajue, msanii akiposti mwanamke wake au mwanaume wake, kitu cha kwanza watu wataanza
Kwa hiyo
basi
wanasema
mipango
bwana, wewe mimi sina wasiwasi na wewe.
comments, mtaachana tu, mtaachana tu, hayana muda, hayana muda.
ndio.
Kati ya hizo 15 hakuna tutakaofungia, sio?
Kwa hiyo kule mtandaoni hakuna mema. Yaani mimi sasa hivi nimejifunza tu kutokuweka mahusiano yangu public, hata kama niko na
Yeah, nashukuru sana.
Basi ndugu zangu, niwashukuruni sana kwa kutualika sisi kufika hapa.
mtu wa kawaida au msanii. Publicity labda nikifunga ndoa tena. Kwa sasa hivi hakuna kitu chochote cha maana. Kule mtandaoni watu ni wanafiki, wengi wanachoyo na comments zinakatisha tamaa saa nyingine,
Kama mnavyofahamu, sisi sekta ya sanaa ikifika saa 1 jioni ndio tunafungua ofisi.
Ndio.
uchonganishi, matusi.
Kwa hiyo baada ya hapa naenda kwenye shughuli nyingine,
Mimi sasa hivi nimeachana na baba mtoto wangu, watu wananishauri
Tunafahamu.
lakini nilimwambia Beka atakuwa hapa mpaka saa 3 na Sasa hivi ni saa 5:15 bado nipo,
nirudiane naye. Lakini nilivyokuwa naye Wengine mwanaume mwenyewe mfupi, mwanaume mwenyewe mweusi, msanii
Nashukuru sana mheshimiwa.
na kama msingeniambia mnafunga basi tungeendelea kuwepo, lakini kwa sababu tayari
sijui mtu anavaa hereni, kila mtu alikuwa na la kwake, hauendani naye, maneno yalikuwa mengi.
Makofi kidogo kwa mheshimiwa.
mnafunga, basi niwatakieni usiku mwema.
Saa hizi hao hao, oh, rudiana na mtoto wako, malizaneni shida zenu. Kwa hiyo ni wanafiki.
Kama ndugu zake mliofika hapa kumsupport, najua na kazi kubwa sana ya kusambaza huu wimbo usiku.
Na nikirudiana naye kesho wataanza tena usingerudi. Hakuna cha maana mtandaoni.
Refresh.